Bwana.
Bwana safi, mimi kwa majina naitwa Mnandi Junior, ndo mfalme wa nyika. Leo nilikuwepo kwenye viwanja hivi hapa na bado nipo, sijaondoka, naendelea kutoa yangu ya moyoni kwa timu yangu ya Simba Sports Club. Hii ni timu kubwa, inaonyesha ukubwa wake. Viongozi wa Simba hatuna cha kuwalipa, ila Mwenyezi Mungu atawalipa. Msimu huu wametusajilia wachezaji tulikuwa tunawahitaji, wanaendana na daraja la klabu ya Simba.
Wanawaridhisha wachezaji wenu?
Yeah, of course ni wachezaji wazuri. Leo katika mechi nne za ushindani ambazo tumecheza za Ngao ya Jamii mbili na hizi za ligi kuu mbili, leo ndio nimeona mpira. Katika mechi zote hizi nne, kutoka dabi ile tumepiga na Coast, tumepiga na Tabora, tumepiga na hawa Fountain Gate, ila leo mimi nimeona burudani. Yaani leo nilikuwa nahisi Simba wanacheza na Real Madrid.
Pamoja na mechi tatu mmeshinda, moja imetoa sare, lakini ya sare unaona ndio mechi kubwa zaidi kwako.
Ni mechi kubwa kwa sababu hawa Al Hilal Omdurman ni timu kubwa pale Sudan. Nadhani ndugu zetu waliitwa wala miogo kupitia hii timu 2022 2023, nadhani unakumbuka. Walitoa sare Benjamin Mkapa, wakaenda wakapigwa goli moja kule. Wakatolewa wakadondokea shirikisho ambao walifika finali. Hawa ndio waliwatoa kwenye Champions League msimu ule. Kwa hiyo hii timu sio timu masiala. Nikaona ile ya kipindi kile labda itakuwa imepungua kiwango kwa sasa kwa sababu kwao kuna machafuko. Lakini wanaonekana bado wako bora. Yaani bado wako bora. Leo wametuonesha kitu. Naamini kabisa timu hii kama itaendelea kuwa pamoja hivi, hii ya Simba Sports Club naiona mbali, kwa sababu mwaka huu kombe la shirikisho nadhani tunaweza tukalileta.
Hebu tuambie kitu gani cha tofauti umekiona kwenye kikosi chako tofauti na msimu jana?
Na sio msimu wa jana tu, hata ile miaka minne tulikuwa tunapiga back to back, home and away, kimataifa na ndani hapa. Sijawahi kukiona kile kitu ambacho nakiona sasa hivi. Timu yetu kwanza ina muunganiko wa kitu kimoja. Wakiwa wamepoteza mpira, ndani ya dakika moja mpira wameshaurudisha kwenye himaya yao. Hicho kitu kilikuwa kipo muda mrefu sana ndani ya Simba. Yaani kilichobaki sasa hivi Simba ni kwenye finishing tu.
Nilitaka nikuulize, wanasema timu yenu ikifika maeneo la mbele inakuwa ni kama inashindwa kufanya maamuzi. Mnatamani kuona kocha akifanya kitu gani katika eneo hilo?
Kitu kilichobaki kocha, sisi ushauri wetu kwa muono wetu sisi ambaye tuna jicho la mwewe. Kocha wetu ni mzuri sana. Ana maingizo ambayo yanaonekana ni bora. Kila anamuingiza anafanya vizuri. Kuna mchezaji hapa anamtumia kucheza kama namba 8. Huyu mchezaji atakuwa ambadilishe majukumu. Atapata kitu. Huyu Dibla Mavambo Fernandez hatakiwi tena kucheza namba 8. Huyu atakuwa ampandishe juu akacheze namba 10. Atapata kitu. Alafu yule Mchina akacheze winga. Winga achukue Mchina, winga achukue Barua, kwa sababu mchezaji wetu mwingine Joshua Mutale ametoka kwenye injury hapa karibuni. Naamini hao wachezaji wakiwa wanabadilishana hapo tutapata kitu, kwa sababu huyu mtu anamtumia kwenye namba 10 bado hakai kwenye position yake. Lakini huyu Mavambo hastahili kucheza namba 8.
Anastahili kucheza namba ngapi?
Anastahili kumpeleka pale juu kwenye namba 10. Yani akimpeleka yule kwenye namba 10 ataziona zile nafasi, kwa sababu ni mtulivu sana kwenye eneo lile. Akishika mpira unamuona anafanya kila kitu. Leo ulimuona, yani mimi nilikuwa naangalia huyu ndio Mavambo kweli au ni mwingine? Yani huyu ananikumbusha mbali sana.
TV3, TV3, Game on.